Hello, habari za jioni mabibi na mabwana. Kama kawaida yenu, leo nimerudi tena kwenu kukumbushana. Nimekuja kwa ajili ya kukumbushana ndugu zangu. Lakini leo nitawakumbusha kuhusu swala la malezi ya watoto, hasa pale tunapowang'ang'aniza katika masomo. Sio jambo baya kumlazimisha mtoto asome, ni jambo jema sana kwa sababu elimu inasemekana ndio ufunguo wa maisha. Na unapokuwa na elimu haina maana kwamba lazima upate mafanikio. Elimu inakufanya mtu ufikiri upya, ufikiri vitu vipya katika maisha yako. Sasa umuhimu wa elimu tunaufahamu kwa staili hiyo, lakini elimu ziko za aina nyingi. Tukianza kuziorodhesha hapa kuna elimu nyingi sana, lakini hasa nahitaji kukusisitiza wewe mzazi, mlezi. Kuna ile kawaida ya sisi wazazi kulazimisha watoto kusoma mchepuo fulani. Kwa mfano, ukoo wenu ama majirani zenu wao ni madaktari, basi na wewe unamlazimisha mtoto awe daktari, ama mtoto wako awe pilot, ama mtoto wako awe engineer. Yaani unalazimisha mtoto asome fani ambayo wewe unaipenda ama fani ambayo unahisi akisoma atafanikiwa. Hilo sio jambo baya pia kumpangia mtoto elimu iliyo bora ili imsaidie katika maisha yake. Sio jambo baya, ni jambo jema sana. Lakini wakati fulani sisi wazazi tunakosea tunavyolazimisha. Tunatakiwa kusikia kidogo kutoka kwa watoto. Mimi naamini kama mtoto umemlea vizuri, umemlea katika maadili mazuri, atakuwa anajitambua. Kaa na mtoto, msikilize anasema nini, anataka nini. Baadaye pima kila anachokihitaji. Je, kinastahili, kina nafasi katika ulimwengu? Kinastahili, kina nguvu katika maisha yake, kitamsaidia? Ukiona kinamsaidia, basi tafadhali nenda na upepo wake. Ikiwezekana msaidie kuongoza ndoto zake, kwa sababu nimeona watu wengi baadaye tunajuta. Hata sisi wengine labda tulilazimishwa kwenda kwenye fani fulani, na mwisho wa siku hata hizo fani ambazo tumelazimishwa kwenda nazo hatukuweza kuzisoma kwa sababu tu labda hatukuwa na mapenzi hayo. Yaani wazazi walitulazimisha tuwe madaktari, wakati mimi sio fani yangu, sio daktari, ama yani mapenzi yangu sio kuwa daktari. Sasa hii nimeona bado ikiendelea mpaka karne ya 21, kuna wazazi wanakaa kuwalazimisha watoto wao wasome michepuo fulani, labda wawe madaktari, wawe mainjinia kama ambavyo nimesema pale awali. Sasa narudia tena, kumuhimiza mtoto katika masomo sio jambo baya. Kumuhimiza mtoto asichague taaluma fulani wala sio mbaya. Lakini kuna muda kama wazazi tunataka tufikiri upya. Tusikilize pia kauli za watoto. Watoto wanasema nini? Maanake kuna watoto wengine wana akili smart sana. Mtu anaweza akakwambia kabisa, mimi baba ama mama usinipeleke shule, mimi sitaki shule, nataka unipeleke kwenye taaluma fulani. Sasa kuna watoto sasa hivi wanaimba, kuna watoto sasa hivi wanacheza football, basketball, kuna fani mbalimbali, yani watoto wanafanya hizo. Lakini utakuta mzazi analazimisha mtoto asome, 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 wakati yeye mtoto ameshakupa idea yake. Bwana, mimi nahitaji fani fulani, kwa sababu hata kucheza mpira ni fani, unaona? Yani kuwa mwanamuziki ni fani. Leo huenda tukasema labda muziki ni uhuni ama mpira huwezi kumtoa mtu. Unaona, kuna watu wengi sasa tunawaheshimu, hawajasoma lakini wao ni wana michezo. Leo kuna watu tunawaheshimu hawajasoma lakini leo ni wanamuziki wakubwa. Sasa mimi nadhani ule muda wa kulazimisha watoto wasome tu wasome hata kama hawana uwezo wa kusoma, zile karne tuziache. Narudia tena kusema kwa maana tusiruhusu watoto wetu waingie kwenye makundi mabaya, yani waache elimu waingie kwenye makundi mabaya. Hapana. Kama mtoto umeona dalili yake kabisa hapa hamna kitu, usipoteze muda wako, usipoteze pesa yako, ni bora umpeleke kwa kile ambacho anachokihitaji. Tunaongea haya kutokana na ushahidi. Tumeona watu mbalimbali, wazazi wenzetu wamepoteza gharama nyingi kwa watoto wao. Wewe utakuwa daktari, nenda Uganda, nenda Kenya, nenda Tanzania, nenda Marekani, kasomee, lakini mwisho wa siku pesa zimeteketea na hawa watoto wameenda kuangukia katika fani nyingine kabisa ambayo kumbe ungetumia muda mchache na pesa ndogo angeenda kuisomea hiyo fani na angeenda. Haya, mtu umemsomesha udaktari miaka mingapi sijui. Kumbe yeye ni fundi saa tu, anaenda kuwa fundi saa, imagine. Tena sio fundi saa wa kitaaluma, fundi saa wa mtaani tu, anashona, yani ni hivyo, ama mshona viatu. Sasa bora umpeleke kwenye fani ya kushona viatu mapema, kwa sababu amekwambia mimi ni mshona viatu. Basi muandalie fani, yani mtengenezee mazingira ya kile ambacho anachokipenda, as long as kwamba kinaweza kikamsaidia katika maisha yake. Yes, kwa sababu sisi binadamu wakati mwingine huenda majuto yetu yanakuja baada ya kukutana na ile matatizo. Mtoto mwingine hawezi kujua, kama sisi wengine hatukujua kama baadaye tusipopata elimu kuna kukwama. Lakini tulipoona kwamba kuna mkwamo, unaona sasa tumeamka kiakili, tunaona kumbe elimu inahitajika. Labda turudi tena darasani ama ndio hatukwenda tena darasani, lakini tunajuta.
Sasa watu wengine hatupaswi kugombana nao, hatupaswi kuvutana nao, unampa nafasi yake naye ili baadaye ajifunze, kwa sababu asipopata mikiki mikiki maana yake hawezi kujifunza. Lakini sio kwa nia mbaya, unaona, kwa nia njema tu, msaidie mtoto wako kwa ajili ya kile anachokihitaji, anachokipenda ili kimsaidie. Naongea haya ni kwa sababu kuna mfano mmoja hapa, iko mingi, lakini huu ni mmoja wapo ambao labda uende ukajifunza. Ninaposema msikilize mtoto wako, sina maana mbaya, nina maana nzuri. Ninaposema mpeleke kwenye fani ya mtoto wako anayohitaji, anayoipenda, sio kwa nia mbaya, kwa nia njema kabisa, kupoteza muda lakini kupata kilicho bora, lakini hata vile vile kutopoteza gharama nyingi kwa mtu mmoja. Inawezekana mnamsomesha ndio first born wako, unatumia magharama mengi sana, wakati kuna watoto wengine huku chini labda watakushindwa, yani utashindwa kuwasomesha. Ni bora huyu anayetaka kuwa fundi viatu mpeleke kwenye taaluma yake ya fundi viatu, au wengine utawapeleka pale wanapohitaji. Huyu anamwambia awe daktari, kumbe daktari yuko chini huku, wewe unalazimisha fundi viatu awe daktari. Mwisho wa siku yule anayekuwa daktari hafiki kwenye fani ya daktari, na huyu ambaye anataka kabisa kwa nia ya dhati kuwa daktari huwezi kumsomesha. Sasa hapa pia utakuwa na mwenyewe umesave pesa yako kwa ajili ya kusomesha wengine ama kusaidia watu wengine. Sasa nitawapa hiki kisa, mnaweza mkanielewa sana. Sisi mtaani kwetu huko katika ages za ujana, utoto na nini, wazazi fulani walikuwa wana ukaji uwezo, wamelazimisha sana, ndio wao ambao nazungumza, wamelazimisha sana kijana wao wasome. Mashule, mtu anaenda huko anafanya vurugu, anapiga, kumbe yule mtoto ana fani ya kucheza mpira. Sasa wazazi wakamkataza kabisa swala la kucheza mpira, wakasema usicheze mpira, nataka uwe daktari kama mtoto fulani, tunataka uwe daktari kama babu yako gani sijui. Yaani wamemlazimisha mtoto asome, mapesa yametumika pale, lakini yule mtoto hakufikia kwenye hayo malengo ya wazazi wake. Analazimisha tu. Mtoto aliye kuambia bwana, mimi kusema kweli kusoma mimi sio portion yangu kabisa, mimi nataka kucheza mpira. Alikuwa akiwaambia wazazi wake, kwa sababu si tunaona pale mtaani ni mtoto mwenzetu, tunaona namna gani ile mikiki mikiki yake. Sasa hiki kikaja kunikumbusha kwamba kumbe wakati fulani wazazi tunataka tusikize, tunapaswa kusikiza watoto wanataka nini katika nia, kwa nia njema kabisa. Sio mtoto anataka kwenda kuwa mlevi ukamwacha, hapana, ama atakuwa jambazi, hapana. Kuna yale mambo mema akikuletea mezani na ukiona ni kitu kizuri, mpe nafasi. Sasa huyu kijana amepelekwa kweli kweli masomoni, pesa zimeteketea. Lakini mwisho wa siku tamu fulani alipewa pesa, wazazi walimpatia pesa apeleke shule. Huwezi amini bwana, yule mtoto kumbe alikuwa ameshaungana na vijana wenzake waibe, manake yani watoto wenzake walikuwa washapata nauli tayari. Lakini ilikuwa bado yeye akusanye pesa ili wakamilishe ajenda zao, wasafiri watoke Tanzania waende zao Afrika ya Kusini. Lakini kweli wale wazazi wakajichanganya, wakampatia pesa yule kijana. Yule kijana baada ya kulipa ada, ile pesa akaifanyia, yani kama wanasema akaidivert, maana baada ya kwenda mkono wa kulia ikaenda mkono wa kushoto. Mwisho wa siku ada haikufika shuleni na yule mtoto akawa amepotea. Wazazi wamechanganyikiwa, tafuta mtoto wao yuko wapi, huku kule mahospitalini, labda mortuary, polisi, vituo vya polisi, wapi, mtoto amepotea. Kumbe yule bwana ameungana na wenzake akaenda zake South Africa. Kweli yule mtoto amekaa kama wiki mbili nadhani, akapiga simu. Jamani, mimi nimefika, niko huku, naomba wazazi mnisamehe, nimeona kusoma mimi tena sitaki, nimekuja kujitegemea. Wazazi wakalaani tena, wewe sio mtoto wetu kabisa. Wewe tena ukija huku mtafute baba yako, mtafute mama yako. Ndio maana tunasema pia usio unaongea maneno ya mwisho kwa mtoto wako. Kama amekosea, jaribu kutafuta namna ya kuweza kumsaidia, sio utoe maneno ya mwisho kabisa kwamba sio mwanangu we, hapana. Kuna makosa kabisa upaswi kumwambia mtoto wako namna hiyo. Basi yule kijana bwana kule baada ya laana zote, lakini kumbe mtoto alikuwa anajua nini anakifanya na Mungu alikuwa amemnyoshea. Kufika kule South Africa, huwezi amini, alifikia Cape Town. Sasa yuko na wenzake katika ile hustling za hapa na pale. Hapo pembeni yao kulikuwa na kiground cha mpira, ni mpira wa miguu. Sasa akitoka kwenye mishemishe zake anakwenda pale anacheza cheza na wenzake na nini. Sasa pale kulikuwa na mzungu ambaye yeye anatokea Amsterdam. Kule kuna timu nadhani si Ajax Cape Town, yani ina mahusiano na watu wa Amsterdam, ama ni Uholanzi. Basi huwezi amini, pale kuna jamaa ambaye ni coach, alikuwa anatafuta vipaji vya vijana vijana. Alipofika pale akawa anamuona yule mtoto anapiga mpira mzuri, akiangalia umbo lake na jinsi anavyopiga soka, hawezi amini, akamuita yule mtoto. Mwisho wa siku akamwambia, bwana unatokea wapi? Kwa hiyo akamchukulia maelezo. Mwisho wa siku mtoto akajieleza, bwana mimi 1 2 3. Sasa yule mzungu akasema, bwana wewe mimi nakuhitaji, nataka twende ukachezee Ulaya, unasemaje bwana? Mimi nitakuchukua ukachezee ligi za Ulaya, Uholanzi. Huwezi amini, mtoto zali ikatokea pale yani.
Akawa na mtrain mwisho wa siku, na mara nyingi vijana wengi ambao wanakwenda nje ya nchi wanakwenda kinyume cha sheria. Basi yule bwana akarudi naye Tanzania. Alivyorudi naye Tanzania akaja kumfanyia mambo yote, vibali na nini. Hivi tunavyozungumza mtoto anakiputa Uholanzi, lakini sasa yeye ameshakuwa mtu mzima kidogo. Huyu mtoto baadaye akaja kuwa msaada mkubwa kwa familia yake. Huwezi amini, kacheza kule ligi Premier League ya Uholanzi. Though hakukuwa na kipato kikubwa sana, maana ligi ile sio kubwa sana, lakini kwa yeye alikuwa ni mchezaji mzuri, alipata mafao mazuri, kawajengea wazazi wake nyumba, na wazazi wake ndio unajua tuna wazazi wakishastaafu, maana yake hakuna vyanzo vingine vya pesa. Kwa hiyo yeye ndio akawa, yani yeye ndio supporter mkubwa wa familia. Unaona bwana? Wale ndugu zake ambao watakiwa kwa madaktari, wengine hawakufikia ndoto za udaktari, wengine watakiwa kwa nani hawakufikia ndoto zao, lakini yeye amekuja kuokoa jahazi la familia yake. Sasa hapa ndio utakuja kujiuliza kuona sasa kwa nini wazazi hawakutumia muda mwingi kumsikiliza mtoto, kumpeleka katika taaluma ya michezo. Sasa yeye mwenyewe ameamua kwa wizi tu, yani kama ameenda smuggling way, yani njia sio za chipanya ama njia za hovyo, lakini mwisho wa siku amefanikiwa. Sasa hapa kuna cha kujifunza. Mambo kama haya yanatokea kwa wazazi wengi sana. Mtoto mnamlazimisha huku, yeye anataka hiki. Lakini hata kama kwa nia njema hatutaki kusikiza watoto kwa sababu sisi ni wazazi, basi tunalazimisha. Mwisho wa siku ndio hivyo. Lakini vizuri, unaona huyu mtoto ameiba ada, lakini zimekuja kupatikana ada nyingi sana pale kwao. Ameiba ada, zimepatikana maendeleo makubwa kuliko hata ile ada ambayo imepotea. Sasa wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tusipoteze muda kwa kulazimisha watoto wasome, usijua wawe madaktari ama si wawe wa mainjinia wa kitu fulani. Hapana. Angalia mtoto kipaji chake kipi. Ndio maana hata wenzetu wazungu mitaala yao mara nyingi inaangalia kipaji cha mtoto. Huyu anataka nini? Daktari kweli ni daktari? Ni sure kweli ni daktari? Mnampeleka kwenye udaktari. Kweli ni pilot huyu? Mnaona kuna pilot hapo. Sasa katika familia yenu hakuna hata mtu ambaye aliweza kuendesha baiskeli. Hiyo ndege ataendesha saa ngapi? Kwa hiyo kuna watu wengine wanashindwa kufanikiwa kutokana na ukoo wao pia. Sasa nyinyi ukoo wenu hamna hata mtu muendesha baiskeli. Mnataka mtu aje kwa pilot, atafikaje huko? Ingawa hiyo sio vigezo sana, lakini tunazungumzia kwa maana tafuta namna ya kumsaidia mtoto. Unaona, unapata nafasi ya kumsaidia mtoto wako kiakili, kifikra, ni vizuri zaidi. Narudia tena kusema tusisikize watoto sana, kwa sababu watoto wengine wanataka waache kusoma waingie kwenye mambo ya kihuni. Sasa kama anaingia kwenye mambo ya kihuni, anaacha kusoma ili aingie kwenye mambo ya kihuni, huyo dili naye. Dili naye kokote, dili naye. Akipanda juu nenda naye juu, akishuka chini nenda naye chini, kwa sababu kama atakwenda vibaya manake hiyo hasara itakuwa katika familia. Sasa ili tusipate hasara kwa familia, kwa wale watoto wabaya ambao wanaacha shule kwa ajili ya mambo ya kijinga, wale tudili nao, hata polisi tuwapeleke. Lakini wale watoto wanatupatia mawazo mema kwa ajili ya future zao, yeah, tuache. Tuache, tusifanye mambo ya kizamani kulazimisha mtoto lazima awe daktari. Yale hapana, wote tuwe madaktari, nani atakatakia kwa nani atakaye kuhudumiwa? Kwa hiyo naomba tujifunze kupitia mfano au kijana ambaye amekuwa Uholanzi na sasa ni mtu tajiri, ni mtu bilio, mtu ambaye anajiweza na amesaidia familia yake. Nadhani ndugu zangu itakuwa mmenielewa. Nashukuru sana kwa kunielewa. Mungu awatangulie sana. Tuko pamoja. Asante sana.